Kikao kazi cha mwaka huu CEO Forum 2025 kitafanyika tarehe 23 mpaka 26 Agosti 2025 na kitafanyikia jijini Arusha katika ukumbi wetu wa mikutano wa AICC. Mkutano huu unategemewa kuweka pamoja wenye viti na wakuu wa taasisi wapatao 700 kutoka katika taasisi zetu zote, na kwa mara ya kwanza mwaka huu pia tutajumuisha wenye viti na wakuu wa taasisi wa kampuni zile ambazo tuna hisa chache, zile ambazo tunasema tuna hisa chache kuanzia hisa 1 mpaka 50. Huwa tumekuwa tukienda na taasisi zile ambazo tunazimiliki kwa 100%, lakini tunaona mwaka huu pia tuwajumuishe taasisi hizo ambazo pia ni sehemu ya uwekezaji wa serikali, kuendelea kujenga mahusiano ya kibiashara, kuendelea kujenga mahusiano ya kiutawala bora, na pia kwa kuzingatia kwamba trilioni 86 ambazo serikali imewekeza katika taasisi zake pia zinajumuisha taasisi hizi ambazo tuna hisa chache. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda pia kujumuisha na tunaangalia mbele katika kuhakikisha kwamba jumuisho hili linaleta tija kama ambavyo limekuwa likitupa tija kila wakati. Lengo la mkutano huu basi ni nini zaidi ya hivyo nilivyovisema? Kwanza ni kuweka mikakati ya pamoja ya kuboresha utendaji, uwajibikaji na mchango wa mashirika na taasisi zetu katika uchumi wa taifa. Wanasema ukienda peke yako hautafika mbali, mkienda wengi mnafika mbali. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini la pili, kujenga jukwaa la kukuza ushirikiano baina ya bodi na management za taasisi na mashirika yetu, lakini pia baina ya taasisi na taasisi. Kwa hiyo ni kama daraja kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, lakini pia ndani ya taasisi kati ya bodi na management. Lakini pia kuweka mikakati ya kuongeza mapato yasiyo ya kodi. Nimetoka sasa hivi kuelezea namna ambavyo tumekuwa na ufanisi mkubwa wa ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa mapato huo unapaswa uwe endelevu. Na ili uweze kuwa endelevu, hatuwezi kukaa ofisini tukajifungia tukasema mapato yanakuja. La hasha. Tutakwenda kukaa pamoja kujadiliana mbinu mbalimbali za namna ya kuweza kufikia lengo hilo na kuhakikisha mapato haya yanakuwa endelevu kwa faida ya nchi yetu na vizazi vijavyo. Lakini pia kuweka dira ya taasisi imara na endelevu zinazojibu mahitaji ya wananchi na uchumi. Taasisi zetu hizi ni zote, ni za kwetu wote, ni za kila mwananchi. Kwa hiyo ni vema sisi kama wasimamizi tuhakikishe kwamba tumeenda kusimamia kuweka dira iliyo imara na endelevu.